Mtazamaji wa Bongo5 TV, tunaye Queen Darleen ndani ya Cheka Tu, na yeye na Isiaka kwenye shughuli unaona kama ni waandaaji wakubwa hivi, maana mmekuwa mkipambana kwenye haya majukumu ya kuandaa, kuorganize kila kitu. Labda mahusiano yenu na Cheka Tu yakoje? Kwanza tuanze na Queen Darleen ambaye sasa hivi unaona umekuwa mwembamba sana.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu, mimi ku masuala ya Cheka Tu mume wangu ndio wanahusika nao sana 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 sana. Nafikiri swali hilo angeweza kulijibu yeye kwa undani zaidi. Yes, kwa sababu mimi mwenyewe pia nimewafahamu Cheka Tu kupitia mume wangu na wanafanya kazi pamoja, na ndio mpaka leo sasa hivi tunavyoongea, mpaka unanioje hapa kwamba najua wako pamoja, na inshallah Mwenyezi Mungu kwa jinsi inavyokwenda na watu wanavyopokea kitakuja kuwa kitu kikubwa sana. Yes.
Tumeona wewe ni mmoja kati unapenda sana hii Cheka Tu na umeweza kufika hapa, unajua tuna mtoto nyumbani kule. Cheka Tu kwako ni kitu gani ukiangalia kwa ujumla nao?
Kwa upande wangu mimi ni Cheka Tu. Mtu utakapozungumzia Cheka Tu unajua nakuja kucheka, pia vile vile najifunza katika kuchekesha kuna kujifunza. Kwa hiyo na kuna vitu najifunza na pia kuna vitu nakuja kuviacha, hata kama na madhira yangu na matatizo yangu nyumbani nayaacha, nikija hapa nakuwa niko sawa kabisa. Yes.
Bakris anaendeleaje?
Ajambo, uko poa sana sana.
Una enjoy kiasi gani na mtoto sasa hivi?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa kile nilichokuwa nakihitaji. Nilikuwa natamani sana nipate mtoto wa kike, na nilisema nilivyozaa mwanzo nikasema sitokuja kuzaa tena inshallah mpaka Mwenyezi Mungu atakaponijalia ndoa. Na nitakapozaa basi Mwenyezi Mungu anijalie mtoto wa kike. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kile ninachomuomba ndicho alichonipatia mimi. Yes.
Lakini umekuwa mwembamba sana.
Ndio kama unavyoniona,
Mazoezi au mazoezi au nini?
muda si mrefu narudi ofisini. Narudi kazini, narudi kwenye kazi yangu. Kwa hiyo mwili ambao watu waliokuwa wameuzoea Queen Darleen sio mwili ule ambao nilikuwa nao mwanzo wa kusema eti nije nimenenepa sio kisa nanionyesha, no. Na ndio maana unaona muda wote nilikuwa niko kimya, hata tumewasha tu, yani sijataka kujihusisha kwa sababu nilikuwa nakitengeneza kile kitu ambacho mashabiki zangu watakifurahia.
Hivi karibuni kuna watu wanasema mmeachana na Isiaka. Ma XX walikuwa wanaonyesha kwamba mmeachana.
Ni wao, huwezi kumkatalia mtu bando lake ameweka, na sasa hivi bando kwa kidogo imepanda. Huwezi kumkatalia na hasira zake akajisikia kuandika chochote, au na furaha yake akajisikia kuandika chochote. Lakini mume wangu umemwona nje na mimi mwenyewe niko hapa, kwa hiyo
Kuna tatizo kwenye ndoa yenu kabisa?
litokee wapi? Labda wewe unaweza kulijua ukaniambia.
Hapana, anazungumza mengi tukahisi labda kuna tatizo labda na nini.
Na nashukuru Mungu siku zote unapoombewa mabaya basi Mwenyezi Mungu anakulinda na kukufanyia imara katika jambo lako. Na imani mabaya yao mimi kwangu ni mazuri kwa Mwenyezi Mungu, inshallah atanitunzia ndoa yangu. Yes.
Inshallah hilo la buheri. Kuna issue ya mzee Abdul ambayo kidogo katikati hapa ilitikisa vyombo vya habari sana. Sasa mama Nasibu kueleza kwamba babake Diamond alikuwa ni mzee Salimu. Wengi wakawa na tafsiri tofauti na nini. Wewe ile swala ulivyosikia kwa mara ya kwanza au ulikuwa unalijua?
Ngoja nikwambie kitu. Iko hivi. Maisha ni maisha. Story ni story. Na kila kitu ni kila kitu. Kwa hiyo vibaki kuwa vitu. Yes. Vitu vishaongeleka, vinajulikana, haina yani labda kufikishiwa jamii ilikuwa tu labda ndo mtihani kwa wao, walikiona kitu cha ajabu au waliona vipi vipi, lakini kwa
Kuna watu ambao labda walikuwa wanasema kwamba Darleen alikuwa anaona kwamba yeye ndo kaka yake, lakini sasa hivi sio kaka yake kivile.
iko hivi, Diamond Platnumz ni kama baba yangu, ni baba yangu na ataendelea kuwa baba yangu. Ananilea, alikuwa ananilea na anaendelea kunilea. Yes.
Kwa ni brother bado ataendelea kuwa.
Kakaangu, babangu, mjomba wangu, bosi wangu Diamond Platnumz forever, mpaka kufa kwangu.
Okay, wakati analalamika mzee Abdul, kuna namna yote uliweza kumpigia simu na kumweza kumweka sawa kutokana na zile, maana huenda labda wanasema mzee Abdul kulalamika kule ndio imesababisha yote haya.
Nashukuru Mungu babangu yuko sawa. Nashukuru Mungu yuko sawa, hakuna shida yoyote, yuko sawa.
Umeweza kuliweka sawa.
Yuko sawa, yes, yuko sawa.
Na wanaongea kwamba labda ameonewa, akitakiwa kuwekwa hadharani ili swala, watu wanasema kwamba labda lingeingia kifamilia zaidi na sio paka kwenda viral vile.
Kila kitu kama nilivyokuambia, kila kitu kina wakati, kila kitu kina wakati. Kwa hiyo labda hivyo nilivyosema kwamba labda ilikuwa kuwafikia jamii ndio ilikuwa ndo mtihani katika jinsi ya kuitoa katika ufikishaji. Yes.
Okay. Kuna cha kujifunza hapa kwako?
Kwangu mimi, for me kawaida labda watu wengine kipo cha kujifunza.
Wazazi.
Wazazi kufanya
Yaani kuna cha kujifunza kama mzazi katika situation iliyotokea hii.
Yes, kama mtu unatakiwa kujua thamani yako, unatakiwa kujua thamani yako wewe binadamu, wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe unatakiwa kuchunguza vitu. Utakapokuwa unaona kwamba kuna vitu havieleweki, jaribu kutulia, jaribu kwenda chini chini, jaribu kufanya hivi ili kujua kuna kitu gani na kuna jambo gani. Sio tu unakuja unaanza kuanza kuongea. Huenda kama vile walivyosema kwamba kuna ndio baba alikuwa anakosea kuongea kusema hasaidiwi na vitu kama hivyo. Pia kuna mwingine vinamuuma, unanielewa? Hata mimi mwenyewe pia vilikuwa vinaniuma, na ndio maana nilikuwa namwambia usifanye interview, usifanye interview, usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Kwamba tunachokipata tunajaribu kukupa, lakini walikuwa wanamshawishi sana sana.
Anamlipa yeye, anasikia.
Walikuwa wanamlipa hela anaenda kuongea. Babangu namjua. Hakuna mtu anayependa mzazi wake azalilishwe. Hakuna mtu anayependa mzazi wake aibishwe. Lakini waandishi wa habari wamekuwa wao ndio chachu ya kumdhalilisha mimi babangu. Waandishi wa habari wamekuwa ndio chachu ya kumfanyia vitu vibaya mimi babangu, kwamba hawana habari wanamfuata kwa sababu wanajua ataongea.
Taongea labda.
Yes, mi babangu anakunywa sana sana sana, anakunywa na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Lakini Nasibu naekea ni muelewa sana na mara nyingi wewe na Nasibu ni
Nasibu atakuwa babake na ataendelea kuwa babake kama alivyosema. Yes, na wewe pia.
Shukrani sana.